Bungeni umekuwa ukizungumza mara nyingi sana. Unaweza kutuambia kwanza labda vitu ulisema zimefanyika na wito wako ni upi sana kwa serikali pamoja na wadau wengine?
Nashukuru. Kwa majina naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, nawakilisha kundi la asasi za kiraia kwa upande wa Tanzania Bara. Kwanza kabisa napenda kuwapongeza sana East Africa kupitia hii kampeni yenu ya Namthamini. Ni moja ya kampeni ambazo zimedumu na kila mwaka watoto wa kike wanakuwa wanaisubiria kwa hamu kabisa kampeni ya Namthamini, kwa sababu wanajua wanakwenda kunufaika kupata nyenzo ambayo inawawezesha kuendelea vizuri na elimu. Sasa mimi nikiwa kama mdau mkubwa wa elimu kwa watoto wa kike, lakini nimejikita katika kuhakikisha kwamba mtoto wa kike hakosi shule kwa sababu ya kuwa kwenye hedhi. Maanake tunafahamu hasa watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu, hususan watoto wa vijijini, mara nyingi wanakosa shule siku 5 mpaka siku 7 kila mwezi kwa sababu tu ya kuwa kwenye hedhi. Na wanakosa shule kwa sababu hawana nyenzo sahihi ya kujistiri, kwa maana ya taulo za kike. Na pale ambapo wanakwenda shule wanatumia vitu ambavyo ni hatarishi. Kwa mfano mabanzi, magazeti, nyasi na vitu ambavyo vinapelekea kuwaweka hatarini kupata kansa za aina mbalimbali. Sasa moja ya vitu ambavyo katika mwaka huu ambavyo nilijikita navyo ni kuona namna gani ambavyo nitaweza kupazia sauti umuhimu wa serikali kuangalia watoto wa kike hususan wanaotoka mikoani katika swala hili la kupatikanaji rahisi wa taulo za kike. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha bunge la bajeti hili ambayo tumemaliza mwezi wa 6 mwaka huu 2022, niliweza kuishauri serikali kwamba katika ule mradi wa maendeleo wa TASAF waone namna gani ambavyo katika ule mfuko wa TASAF wataweza pia kutambulisha dirisha jipya, kuona namna gani ambavyo wataweza kusaidia watoto wa kike wanaotoka kwenye kaya maskini waweze kupata msaada wa taulo za kike. Niliwaza kwa haraka haraka kwamba labda tukianza kupitia TASAF tunaweza tukafika mahala. Na kipekee kabisa nishukuru sana serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kama mtakuwa mliona katika hotuba ya bajeti kuu ya serikali, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba alisema kwamba serikali inakwenda kutambulisha dirisha jipya katika TASAF ambalo linalenga kuhakikisha kwamba watoto wanaotoka kwenye kaya maskini wanapata mahitaji muhimu. Sasa mimi ambacho ningependa kuwaomba wadau ikiwemo na nyinyi East Africa ni kwamba hebu tuungane kwa pamoja tuhakikishe kwamba katika yale mahitaji muhimu basi na swala la taulo za kike liwemo katika kundi hilo.
Mwaka jana uliweza kuwasaidia watoto wengi sana kupitia kampeni yetu ya Namthamini. Labda wito wako mwaka huu kwa watu wengine, na kama unaweza kumchallenge mtu yoyote ili aweze kuja kusupport na yeye angalau kuendelea kuwaweka watoto hawa darasani.
Unajua jambo la kutoa ni lazima mtu aguswe. Na mimi binafsi nimejipanga kwamba mwakani tutashirikiana kwa ukubwa zaidi, kwa sababu wako wadau mbalimbali ambao nimeanza kuongea nao tokea mwaka huu, ambapo wadau wengi hawakuweza kutoa support kwa wakati kutokana na athari za Uviko 19. Lakini sasa hivi mambo yametengamaa duniani, kwa hiyo naamini kwamba katika mwaka ujao 2023 tutaweza kushirikiana kwa ukubwa zaidi. Na mimi matarajio yangu ni kwamba tunapotoa msaada wa taulo za kike isiwe tu kwa kipindi fulani, mtoto yule aweze kupata taulo za kike za kumtosha katika mwaka mzima, ili elimu yake isipate athari. Kwa hiyo naamini tunaweza tukashirikiana kupitia Namthamini na shirika ambalo nalisimamia la Agrithamani, kuona namna gani ambavyo tutasaidia watoto wale angalau kwenye ile darasa la mitihani, kwa maana ya kidato cha pili na kidato cha 4 katika mikoa ama wilaya au shule ambazo tutazichagua, waweze kupata msaada wa taulo za kike kwa kipindi cha mwaka mzima. Asante.